BUSATI la QASWIDA.
السلام عليك يا
Kauliza kifasaha, ana kama mshindani.
Ana aibu machoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu mimi ni Farida Saif. Kazi yangu kubwa ni kukusogezea stori zote ambazo zina trend katika jamii hii ya hapa ya ulimwengu wa Kiislam. Na bwana, siku ya leo na exclusive interview na vijana ambao wenyewe watakuja kutuambia wametokea wapi, lakini pia nikudokeze tu shughuli ambayo wanahusika nayo. Vijana hawa ni wapigaji wa vyombo. Mimi najua ni vyombo, sasa usije ukajua ni vyombo vile vya kupikia. Sasa watakuja kutujuza wenyewe, maana ndo wataalamu wa mambo haya, watatufahamisha kwa uzuri zaidi kazi yao ni nini pia. Na siku ya leo bwana ni tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2020, hapo tumejumuika watu wote katika shughuli ambayo tulikuwa tukisubiria kwa muda mrefu sana. Nazungumzia Golden Hijabu Day Fashion Edition ambayo imeandaliwa na 101.1 Iqra FM elimu na matendo. Hawa hapa ambao unaona mbele yako bwana, pia wamehudhuria, lakini pia wamekuwa miongoni mwa wale watu ambao wamefanikisha shughuli hii ya hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Rashid Boko.
Bwana Rashid Boko, unajihusisha na nini?
Mimi ni mpiga keyboard kutokea Tabora, kikundi cha Darul Fanani.
Oh, sawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Ridhwani Muhammad.
Ridhwani, nao unajishughulisha na nini?
Mimi ni mpiga violin kutoka Darul Fannan Tabora.
Ndio vyombo ambavyo nilikuwa nakwambia, ndo ambavyo hivyo walivyoweza kukufafanulia wenyewe. Sasa kabla hatujaenda mbali sana, niweze kufahamu kwa upande wenu, mlianzia wapi safari yenu mpaka kufikia hapa? Ni wapi ambapo mlianzia kujifunza kupiga keyboard pamoja na hicho ambacho umesema? Umesema nini?
Violin.
Sawa, mambo yana wataalamu wao. Sawa. Sasa nianzie kwako, ulijifunzia wapi?
Nijifunzia Dar es Salaam, Fika Salami.
Na ni nini ambacho kiliweza kukusukuma wewe kujifunza kupiga keyboard na sio kitu kingine? Kwa sababu tunaona Darul Fannan kuna waimba kaswida pia. Sasa kwa nini wewe kujiingiza katika kitengo chochote na ukaamua kuingia moja kwa moja kwenye kupiga keyboard?
Ni mapenzi na pia walimu waliniteua. Kwa hiyo nikawa sina budi. Kwa kuwa mimi mwenyewe nilipenda, nikaona ni vyema nikaenda kutekeleza amri ya mashehe wangu.
Na sana sana unapigia wale watu ambao wanaimba hivi kwenye shughuli ama vipi?
Vyovyote mtu atakayetaka kurekodi kwenye shughuli vyote napiga.
Mpaka sasa hivi ushapiga shughuli ngapi?
Shughuli nyingi nilizopiga.
Na kwa upande wa malengo yako ni vipi? Umepanga kufikia wapi?
Nimepanga kuja kuwa ni professional. Yaani mpiga keyboard mkubwa.
Kama nani?
Kama mwalimu wangu.
Mwalimu wako ni nani?
Daktari Kamali Al-Wujudi.
Aha, kwa hiyo umepanga kuwa kama yeye. Sawa, basi niambie kwa upande wako, wewe kwa nini uliamua kujifunza hicho ambacho umejifunza na sio kitu kingine?
Mimi kuamua kujifunza violin ni kwa mapenzi na mapenzi ya walimu pia. Walipendekeza hivyo. Basi na mimi nilikuwa na juhudi, yani ilikuwa kama kipaji tuseme hichi. Maana hivi vitu bana vinaenda kwa dhauku tunasema.
Oho, tofauti na kupiga hiyo ni kitu gani kingine ambacho unafanya?
Napiga nai, napiga keyboard.
Bwana, mimi nilisikia wanasema nyie ni watunzi wazuri sana wa mashairi. Ni kweli?
Ndiyo, tunatunga mashairi.
Mpaka sasa hizi ushatunga mashairi mangapi ama kasida ngapi ambazo umefanikiwa kutunga?
Mpaka sasa hivi kasida zilizotoka nilizotunga ni 3. Ndiyo.
Ni unaweza kunitajia?
Ndiyo. Nimetunga Dunia Mapito ya Abubakar Hussein, nikatunga Usufu Watana, hiyo anaita nini, Subira, na nyingine Hijabu tulishirikiana ndugu yangu.
Na wewe pia ni mtunzi?
Hapana, mimi si mtunzi.
Basi sawa bwana, kama nilivyokujuza, hii ni exclusive interview ya Busati. Sawa Busati sio? Kwa hiyo sisi ndo wataalamu, tuendelee kukaa kitaalamu pia. Story nyingi pia tunaendelea kupiga humu ndani. Hii ni ZVP Online TV. Bwana, kila kazi tunafahamu haikosi changamoto na nyakati ngumu za kupitia. Kwa upande wenu nyie, ni changamoto gani ambazo mmeweza kuzipitia mpaka leo tunaona hapa ambapo tunawaona?
Changamoto tulizoweza kupitia ni nyingi, na mojawapo ni katika mafunzo kwenda kwa walimu. Maana sehemu ambayo nilikuwa tunakaa sisi au nakaa mimi tuseme kwa upande wangu, na ambayo yupo mwalimu ni mbali kidogo, sababu hivi vitu mimi nimejifundishia Dar es Salaam. Mwalimu wangu wa kwanza alikuwa ni Muhammad Maujudi. Nikaenda kidogo kwa mwalimu wangu wa pili akawepo Nasibu. Nikaja kwa mwalimu wangu ambaye wa mwisho ambaye nimekaa naye muda mrefu alikuwa ni Shirko. Na changamoto tulizopitia, labda tuseme kwa mwalimu wangu wa kwanza, changamoto tulizopitia labda ilikuwepo maana muda wa mazoezi, sababu chombo bana ni kigumu, muda wa mazoezi ulikuwa ni saa 10, labda kutoka ile saa 10 mpaka kufika sehemu ambayo nataka tufanyie mazoezi, maana sehemu anataka kufanyia mazoezi anaichagua yeye. Ya maana ni kuwepo kwa sababu mimi nilikuwa ni mgeni kule, kwa mara ya kwanza naenda kule nilihangaika kumtafuta kwa sababu kweli nikahangaika sana. Haya, kwa mwalimu wangu wa pili changamoto nilizopitia, mimi nilikuwa natoka nyumbani, nilikuwa nakaa Buguruni. Mwalimu wangu Nasibu Manzese. Kuna siku yani labda naweza nikakosa nauli kwa sababu hichi kitu napenda na nilikuwa natamani nifike mbali nijue. Basi mimi nikaenda hata kwa mguu, nafika njaa nashinda nayo. Kwa hiyo mimi namshauri tu ndugu yangu yoyote mwenye kutaka kujifunza hivi vitu subira tu. Natakiwa mtu kuwa na subira. Na moyo pia. Ukipenda hichi kitu, maana hichi kitu sio kujifunza tu kama umelazimishwa, uwe na mapenzi nacho. Hivyo utafanikiwa.
Wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Kwa muda huu hapa, wewe ni mwanga gani ambao umeshauona wa mafanikio katika kitu ambacho unakifanya?
Mafanikio ambayo nayaona ni kama haya, umeona? Maana mwanzo ndio kama hivyo ni mgumu, lakini sasa hivi kuna uafadhali. Maana jinsi nilivyoanza na sasa ni tofauti. Kwa sasa kama hivyo tunachukuliwa sehemu mbalimbali, tunaenda kwenye matamasha. Umeona? Yaani tumeshakuwa na sisi tuna ile, yani tuseme kama ilivyokuwa walimu wetu, sababu zamani kipindi najifundisha mwalimu anaenda anafanya jambo pale, yani unatamani mimi nitafika lini huko. Lakini leo hii na sisi yani tunaangalau, japokuwa sio sana, hatujafikia level hiyo. Lakini na imani inshallah kwa juhudi na mapenzi hivi vitu tutafikia tu.
Insha Allah. Na kwa kijana ambaye kwa muda huu hapa anakutizama na ana ndoto za kuwa kama wewe, ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia pengine cha kuweza kumpa moyo kuweza kufikia nafasi ambayo wewe umefikia?
Kitu ninachoweza kumwambia kijana mwenzangu au ndugu yangu kwamba unapotaka kujifunza siku zote kitu chochote kile, sio hichi tu. Cha kwanza heshima, pia subira. Maana kuna mitihani mwalimu anaweza akakutega tu kwamba akakufanyia tu ile bana, umefika kwa mwalimu siku ya kwanza hamjuani bana, wewe nenda nyumbani, sikuelewi leo. Sasa wewe yani usikate tamaa, kakwambia vile nenda, unaondoka, kesho unarudi tena kufundisha nenda. Yani endelea kuwa na subira mwalimu, kwa sababu kuna watu wengine mtu anaweza akakupima tu, sababu mwingine anaweza kumfundisha leo hii akaja akakutukana, akaja akakugeuka, akaja akakukataa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nachowashauri tu vijana wenzangu wakitaka kujifunza hivi vitu, cha kwanza ni heshima na subira. Yaani mtu awe na subira na ile heshima atafanikiwa.
Basi sawa, mimi ningependa kwa upande wako wewe pia uweze kutueleza changamoto ambazo umeweza kuzipitia mpaka hapo ambapo umefikia. Maana kila kazi ina changamoto zake, usije kuniambia hujapitia changamoto. Maana mtu ambaye amefanya kitu alafu hajapitia changamoto, tuna mashaka na mafanikio yake, kwa sababu inakuwa sio ya ujasiri. Unajua changamoto ambazo mtu anakuwa anazipitia zinampa ujasiri, hata pia zinampa uchungu wa kufanya kile kitu ambacho anataka kukifanya. Kwa upande wako wewe ni changamoto gani ambazo umezipitia?
Cha kwanza kabisa nilipimwa imani. Yaani kwamba ningekuwa sina subira pale ningefeli. Kwa sababu ndani ya mwezi mzima alikuwa ananisubirisha, njoo sehemu fulani, naenda mwalimu simkuti. Fanya hivi nafanya, lakini wapi? Mwisho wa siku mpaka akaja kunikubali, bwana njoo hapa tuanze mazoezi. Lakini sasa nilipokuwa nakaa mimi ni Kibamba njia panda ya shule, nikatakiwa kwenda Buguruni Malapa kwao na marehemu Rahma Kigola muumini madrasa pale kwa Sheikh Muhidini. Nikapo inabidi mimi nitoke nyumbani saa 9 usiku, saa 12 ndio nimefika pale kwa mwalimu. Nafika saa 12 pale namsubiria, tunafanya mazoezi mpaka saa 8, saa 9 tunapumzika, saa 12 nageuka kurudi nyumbani. Ndio. Kwa hiyo changamoto yangu ni hiyo, nilipima sana subira.
Na kwa upande wa mafanikio mpaka sasa hivi ni mafanikio gani ambayo umeanza kuyaona?
Mafanikio yapo ni makubwa, kwa sababu njia zinafunguka naona.
Nilikuwa siwezi mimi kuja kusimama kufanya jambo kubwa kama hili mbele za watu, lakini sasa hivi na uwezo huo na najiamini. Na kwa kuwa mwalimu wangu alinisihi popote nitakapokuwepo niwe mimi ndo mjuzi. Yaani hata kama yupo mjuzi zaidi yangu, lakini nisiogope kufanya kitu, nifanye kama vile yeye hajui ila mimi ndo najua.
Sawa, kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji kuwauliza na kuhusiana na masomo. Bado mnasoma ama mmejikita tu kwa upande huu wa kutafuta riziki ama ni vipi? Maana tukiangalia kwa upande wa umri wenu bado unaruhusu pia kusoma. Sasa sijui kwa mtu ambaye anajiuliza swali hili, mnasoma bado ama?
Hapana, hatusomi. Si shule? Hapana, shule hatusomi.
Nishamaliza kidato cha 4, ndio.
Basi sawa bwana, unayenitazama kwa muda huu hapa, naomba niweke nukta kwa haya machache ambayo umeweza kuyazungumza, na imani utakuwa umeweza kuelimika, lakini pia kuburudika kwa upande wa elimu ambayo wameweza kukupa. Stori ya mtu ni elimu tosha kwako wewe ambaye unahitaji kufikia mafanikio ambayo unahitaji kuyafikia. Jina langu mimi ni Farida Seif, tukutane wakati mwingine ambapo nitakusogezea exclusive interview za wasanii wa uimbaji wa kaswida. Hii ni busati la waimbaji wa kaswida na hii hapa ni ZVP Online TV. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.